Bainisha vizuri tawasifu ya Chebukati. Mtazamaji, kwa sasa nataka tuungane na mwanahabari wetu Bridget Ngana akiwa Nakuru, angalau tusikie risala za rambirambi kutoka kwa wananchi wa Nakuru. Bridget.
Naam, Frida, ni pigo kubwa kwa nchi hii kwa kumpoteza Wafula Chebukati ambaye alisimamia chaguzi kadha wa kadha tatu kwa nchi hii mwaka 2017 ambapo uchaguzi ulifanywa mara mbili kutokana na ile tashwishi ya matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2017, na sasa pia yeye ndiye alishuhudia uchaguzi wa mwisho ambayo ilikuwa ya mwaka wa 2022. Lakini sitaongea mengi kwani wakazi wa Nakuru wanajitokeza pia kutoa risala zao za rambirambi. Karibu sana kwenye NTV, utasema majina yako na ulimjua vipi Wafula Chebukati?
Kwa majina ni Margaret Wamboi Kiragu na namjua Wafula Chebukati kama IEBC chair, na alikuwa mfanyakazi, alikuwa mchapakazi na alikuwa mtu ambaye ni maarufu sana.
Pengine okay, endelea tu.
Namjua pia kama yeye ndo aligovern the elections za 2017 and 2022. Yeah, and he's a good guy.
So when you hear about his death, how are you feeling? Send your condolences to the family and also to the entire country.
Yeah, I send condolences to his family and may he rest in peace.
Have you voted? Have you voted? Did you take part in the last election?
No, I've never voted.
But you knew him.
Yeah, I knew him because I used to see my parents talk about him. Yeah, he's a good person.
So asante sana, karibu. Pengine umesimama na Mary, tueleze ulimjua vipi Wafula Chebukati?
Kwa majina ni Fred Mbogai, mkaaji wa Nakuru. Wafula Chebukati nimemjua kama mchapakazi, our chairman IEBC. Ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia yake, wajitie nguvu na asanteni.
Asante. Just join us, tell us how you knew Chebukati and your condolences. Maybe just look towards the camera.
Wafula, I've known him since I was a kid, and he was the chairperson of IEBC, and he made sure that the elections were run well, and I send my condolences to his family, and may he rest in peace. Yes.
Asante sana. Hawa ni vijana ambao wanatoa risala zao za rambirambi. Wacha tuzungumze na wale wazee ambao pengine walimfahamu fika. Majina na pia risala zako za rambirambi.
Majina naitwa Ben Donga, mkaaji wa Nakuru. Wafula Chebukati nilimjua wakati ambapo alikuwa kama chairman wa IEBC, na alikuwa ni mtu ambao alikuwa ni mkakamavu na mtu ambao aliendesha shughuli zake vizuri, lakini tunawapa pole ndugu na marafiki na jamii, sababu hakuna mtu ambayo hana watu wao na hakuna mtu ambao hana marafiki ambao wanampenda. Lakini sisi kama Wakenya na wale watu ambao tumepiga kura kwa muda mrefu, tumeona kwamba kiti hiki ni kama kidogo hakiendi vizuri wakati ambapo mtu anamaliza muda wake. Tulimuona Kivuitu alipomaliza muda wake, mambo hayakuenda mambo yalienda visivyo wakati ambapo alimalizia.
Toa rambirambi zako tu.
Yeah. Na wakati wa Chebukati pia tunaona kwamba mambo yake hapa mwisho mwisho hayakuenda vizuri. So tunahisia kwamba hiki kiti ni kama kiko na mambo ambayo si nzuri. Na tunaomba yule mtu ambao atapatiwa kiti hiki wakati huu mwingine aweze kufanya justice kwa Wakenya, ili atakapokuwa akienda kupumzika, Wakenya watakuwa na furaha na yeye.
Asante, asante.
Na pole sana kwa familia, sababu yule alikuwa ni jamaa, alikuwa ni baba, alikuwa ni ndugu, alikuwa ni anko, alikuwa ni babu ya watu, lakini tunawapa pole kwa mwenda zake Chebukati. Asante sana.
Asante, asante sana. Huyu amezungumza kwa uhakiki fika na anaonekana ni mtu pia alimuelewa mwenda zake Wafula Chebukati kikazi kama mwenyekiti wa IEBC ambaye alijiuzulu baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Hakuonekana sana, lakini tunaarifiwa kuwa ifikapo kufikia jana jioni aliweza kufariki kutokana na kuugua, na mengi tutajua baadaye. Familia hii pia ikiendelea kuomboleza pigo hii, lakini ni mtu ambaye huduma yake kwa nchi hii haitasahaulika kwa miaka na mikaka.
Asante sana Bridget Ngana, mwanahabari wetu hapa akizungumza na vijana pamoja na wazee katika kaunti hiyo ya Nakuru.